Niendelee kuwaomba wale wanaoamini katika mila na desturi zetu za makabila mbalimbali nchini, tuendelee na mila nzuri na zile mila njema ambazo zitakuza utamaduni na ustawi wa taifa letu, lakini tuziepuke mila na desturi ambazo zina madhara makubwa katika maambukizi mapya ya UKIMWI. Ninayo mifano ya baadhi ya mila ambazo zinatupelekea kwenye maambukizi mapya ya UKIMWI. Kwa mfano, yako makabila yana mila ya chagulaga. Sasa chagulaga ni nini? Wale wenye mila ya chagulaga wanaelewa. Yako makabila yana mila ya nyumba ntobo. Nyumba ntobo. Nyumba ntobo ni nini? Yale makabila yenye mila ya nyumba ntobo wananielewa. Yako makabila yana mila ya kutakasa wajane. Yako baadhi ya makabila yana mila ya kutakasa wajane. Yako makabila yana mila wanaiita ya kusafisha ghala. Sasa ghala hilo ni lipi? Ninyi wenye mila ya kusafisha ghala muendelee kujitafakari. Yako makabila yana mila ya vigodoro, na ninyi muendelee kujitafakari. Lakini yako makabila yana mila inayosema niangusage. Niangusage. Sasa niangusage ni nini? Wenye kabila lao na niangusage yao wananisikia na wanajielewa. Hizi mila zote ni mila ambazo hazituokoi, hazitupelekei kupambana na maambukizi mapya, zinatusababisha kuongeza maambukizi mapya, na juhudi za serikali za kupambana na kudhibiti tatizo la UKIMWI nchini zitaendelea kupata changamoto nyingi na matokeo chanya hayatapatikana kwa wakati. Serikali inawaomba wadau mbalimbali, pamoja na harakati na programu zote tunazozifanya, mila hizo za chagulaga, nyumba ntobo, nitakase wajane, kusafisha ghala, godoro, zote hizo nadhani tungekuwa ni programu ambazo tunazitizama na kubadilisha mila hizo ili tuweze kupambana na virusi vya UKIMWI.